Kwanza kabisa kipekee sana nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kwa kuja kututembelea katika wilaya yetu ya Kalambo, kuja kuangalia tunaendeleaje na masuala ya mradi huu wa bandari unaendeleaje. Namshukuru sana kwa kufanya ziara katika wilaya yetu. Na pili, kipekee zaidi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuwekeza katika bandari hii kiasi cha bilioni 4 na point kimewekezwa hapa kama ambavyo mnaona. Hii gati imeongezeka kwa ukubwa wake. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kufungua fursa katika bandari yetu hii ya Kasanga. Nikija katika swala lako la bandari bubu, sina hakika sana kama wilaya ya Kalambo tuna bandari bubu nyingi, lakini tutafanya uchunguzi, tutaangalia kama kuna bandari bubu zozote tutazirasimisha ili tuweze kuyalinda mapato yetu ya serikali. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwahamasisha Watanzania na kuwatangazia watu wote kwamba hapa kuna bandari yetu hii ya Kasanga ambayo wanaweza wakasafirisha mizigo yao kwenda katika nchi jirani na wanaweza wakafanya biashara kubwa. Na pia nichukue nafasi hii kuongelea lile swala la barabara ya Tunduma kuja Kasanga kuwa sio barabara ya forodha. Nadhani hilo sio swala ambalo linaweza likazuia magari kuja huku. Kwa hiyo sasa hivi ni ruksa magari kutokea Tunduma kuja huku Kasanga kwa ajili ya kusafirisha bidhaa zao kwenda nchi jirani badala ya kujazana pale Tunduma foleni nyingi. Kwa hiyo wafahamu kwamba kuna bandari ya Kasanga pia ambayo inaweza ikasafirisha bidhaa zao kutoka hapa Tanzania kwenda Kongo au kwenda Zambia bila kukaa pale Tunduma kwa muda mrefu.